Huu muungano ni muungano wa Wakenya wote, hakuna Mkenya atawachwa nje. Huu ni muungano mzito sana, na amesema baba apawe wiki moja atatangaza. Nafikiri mumeona kwa ma TV. Na baba akisema left, left, akisema right, right.
Haya, mimi nataka niseme hivi. Mzee Duari, najua mada na nafahamu nyingi sana kuliko wewe, sababu ushazeeka. Haya, mimi nataka niseme hivi, muungano wa Raila Amolo Odinga na William Ruto, mimi na support kwa sababu this is the first time president ameonyesha uongozi kwamba kila jamii anastahili kuwa kwa serikali. Hata ametambua mpaka jamii ndogo, wale wa Meru wenye walikuwa watumishi kwa wale wengine, saa hii ni namba 2 Kenya hii. Jambo la pili, mimi nina uhakika kwamba after Gachagua kutolewa kwa serikali
Mr. Garang, there's a question here.
Mr. Garang, I'll address you in English. I know you are not very much conversant in English. What was the point of going to an election and spending billions of money for an election?
For going to election and spend a lot of money on it, I think going to election is always to change the way people are being led by the government. Now, because William Ruto went to election and he has seen some loopholes whereby the likes of Gachagua was actually demoralizing his government, and then he overthrew the Gachagua out of the government. Now, he decided to bring other newcomers in to change the system. So the government is working up to now. That's why mimi nasema that system is good for the people of Kenya now. Mimi nataka niwaambie serikali ya Kenya hii ikiwa na jamii yote, hata jamii yako akiwekwa pale ndani, kazi ikimshinda basi haufai kulalamikia serikali, kwa sababu wewe jamii yako amewekwa pale, na huwa mnasema kwamba nyinyi sote ni walipaji ushuru, na wewe jamii wako ambao una prefer amewekwa pale. Sasa kama amewekwa pale akishindwa na kazi, wafaa ulalamikie president au ulalamikie mtu mwenye amewekwa? Ha? Hiyo ndio swali ambayo tunafaa tujiulize kama Wakenya. Ikiwa kama hawako, mnasema kuna ukabila, na wakiwekwa kwamba mnasema oh, serikali inafanya mbaya. At the same time, sio hii ndio serikali ya kwanza kufanya mbaya. Ile wakati wa Mwai Kibaki, Mwai Kibaki alitoa mtu kutoka Ethiopia, sijui akaita General nani, ililipwa billions ngapi? General Mathenge fake alilipwa pesa ngapi? Sililipwa almost billions of shillings. Na hiyo hakuna Mkenya yenye aliongea. Na huyo Mwai Kibaki, wakati msichana wake alishikana na Armenia, walikuwa analindwa na security, na hao security walikuwa wanalipwa na taxpayers money. So kwa nini hizo zote mlikuwa msemi? Hii ya William Ruto tunaona tu. Kwa hivyo hizi messes zenye ziko kwa serikali, hata mkachagua gani bado zitakuweko, lakini huwa watu wanaangalia ile ya afadhali. Kwa hivyo mimi nasema hii William Ruto apewe na nafasi aongoze nchi, term yake ikiisha ndo sasa uevaluate hiyo William Ruto amefanya ABCD na hapa alifanya vibaya, na upige mahesabu kama ni mambo yenye amefanya mbaya ni nyingi, then utapiga mahesabu yako kama ni kumtoa nje. Lakini saa hii amefanya sijui miaka miwili na nusu, huwezi kujaji mtu na miaka miwili na nusu. Tumwache tuone kama miaka 4 ikienda, ukifika hiyo miaka 4 tukiona kama mambo bado inaenda kombo kombo, then Wakenya watafanya uamuzi wao.
Asante Garang.
Mimi nimemalizia hapo.
Geoffrey.
Wangu unaitwa Omar Hamis Amir, Mimi ni kutoka eneo bunge la Mvita. Nashukuru Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii.
Thank you. Proceed.
I am proceed. La kwanza ni muungano baina ya Raila na William Samoei Arap Ruto. Huu muungano nawaambia Wakenya, hii ni maoni yangu. Hii ni Pentagon inakuja. Na hii ni tsunami kubwa sana hii. Kwa sababu baba ana nguvu kila maeneo bunge ya Kenya hii. Baba ana nguvu kila eneo ambalo lina gavana katika Kenya hii. Baba ana nguvu kila sehemu katika Kenya hii. Huu muungano ni muungano wa Wakenya wote, hakuna Mkenya atawachwa nje. Huu ni muungano mzito sana. Na amesema baba apoe wiki moja atatangaza. Nafikiri mumeona kwa ma TV. Na baba akisema left, left. Akisema right, right.
Order, members. Proceed, Mheshimiwa. Members, lazima muwe na nidhamu. Please, go. Proceed, Mheshimiwa.
Sisi hatutabanduka. Baba akisema twende kulia, tunakwenda kulia. Akisema twende left, tunakwenda left. Huu muungano ni mkubwa sana. Na mimi nawaambia hakuna jamii itaachwa nje. Huu muungano ni mzito sana.
Mheshimiwa kutoka Mvita, I think there's a question here.
Yes, yeah.
Ndugu yangu, nikikuangalia wewe ni msomi.
Ndio.
Mbona unataka kujilinganisha na mbuzi? Ukiambiwa left, left, right, right. Una akili wewe?
Order, members. Proceed, Mheshimiwa. Ni maoni yake. Can you answer that question?
Very good. Nashukuru mwenzangu amenipa mwelekeo. Kwa nini nikisema mimi nasimama mahali pamoja, kwa nini nasema hivyo? Ni msimamo. Mimi si watermelon, mimi si limau, mimi si ndimu. Mimi ni kitoweo cha lika huku na huku. Ndio maana unaona mimi nikisimama nasema nimelenga hapa, nimelenga hapo. Mimi kama maoni yangu binafsi.
What is it, Mheshimiwa Hussein? There's another question here.
Yes.
Bwana, mimi nina swali kwa huyu mbunge mwenzetu yuko hapa. Yeye anasema muungano huu, muungano anasema ametuambia tayari baba hajatangaza, anataka kutangaza. Sasa huu muungano ni upi wakati baba hajatangaza?
Mr. Speaker, nina swali kwa mbunge mwenye ako kwa floor. Swali ni je, unasema Raila akisema left ni left. Sasa Raila akisema anatoka kwa Ruto, anaenda kwa Kalonzo, utatoka naye?
Order, members.
Very good, very good.
Proceed.
Swali la kwanza, ndugu yangu amesema maneno ya maana. Asema baba hajatangaza. Katika fikra za Wakenya, ama baba ile indicate yake bado hujaona hiyo? Hujaona hiyo? Sasa utaona baada ya wiki moja. Na tutakuja hapa hapa bunge, tutakuja kukuambia baba amesema ni hivi. Haiko mbali. Pili, ndugu yangu amesema huyu hapa. Mpaka sasa ni kuwa umeongea Raila akienda kwa Kalonzo utaenda naye?
Je, ukiamua utaenda naye?
Very good. Oh, nafikiria Raila vile alivyofanywa na Kalonzo, unaona unaweza kuja na brush na omo na jiki ukafuta hayo maneno alivyomgeuka. Swali
Order! Amejibu swali kihekima. Amejibu swali kihekima. Proceed. Wanabunge lazima muwe na nidhamu kwa mheshimiwa. Proceed, mheshimiwa.
nisikize kitu kimoja, kama ni Mswahili ushaelewa nimesema nini.
Order, members.
Kama ni Mswahili, kama ni Mswahili, mimi nitasimama na baba na nitasimama na William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.
Order.
Hii ni maoni yangu. Hii ni maoni yangu. Ya pili kuhusu